Katika swala hili naomba kuuliza swala moja la nyongeza lenye kifungu A na B. A, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amekiri kwamba tuna mashirikiano mazuri zaidi na Tanzania Football Summit katika suala hili, je, mpaka sasa tumepata mafanikio ya aina gani katika mashirikiano haya? Lakini B, kwa kuwa uwakala umekuwa sasa ni business, ni biashara, wizara ina mkakati gani ya kuwahamasisha mawakala wetu wazalendo wa ndani ili nao waingie katika biashara hii, ili vipaji ambavyo Zanzibar tumebarikiwa vipo vingi vya mpira wa soka wa miguu viweze kufanikiwa na waweze kuingia katika soko la ajira ya mpira duniani? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Ameir swala lake la nyongeza lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala A, nimwambie Mheshimiwa mwakilishi kwamba Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni na Michezo katika swala la kushirikiana na Tanzania Football Summit pamoja na TFF tumepata mafanikio mengi yakiwemo juzi tu kama wiki tatu zilizopita tulikuwa na wadau kutoka Tanzania bara kwa kushirikiana na wadau kutoka Uturuki ambao ni kampuni ya AYE na kampuni ya Sports Link kutoka Tanzania bara. Walikuja Waturuki na walifanya scouting katika viwanja vya Mao Zedong na walitoa vijana wetu wawili. Na ninayo furaha kuliambia baraza lako tukufu kwamba tuna kijana wetu Ramadhani Manzi Makame ambaye amezaliwa mwaka 2004 amefuzu katika scouting ile. Lakini tuna kijana Mudrik Isa Juma amezaliwa 1999 amefuzu. Hivi sasa wizara inawasaidia katika mchakato wa visa waende nchini Uturuki katika eneo linaitwa, katika mji mmoja unaitwa Azerbaijan. Kutakuwa na mashindano ya Premier League za First and Second Division, na watu wetu hawa watoto wetu kutoka Zanzibar watakwenda kutuwakilisha, na naomba baraza hili tuwaombee watoto wetu wafanye vizuri ili tuje tutoe wengine zaidi, kwa sababu wapo ambao wamechaguliwa katika mchujo wa maandalizi. B, Mheshimiwa Spika, namhakikishia Mheshimiwa mwakilishi kwamba tunauendeleza mkakati wa kuwa na mawakala wa ndani ili mradi wawe na viwango na vigezo ambavyo vinatakiwa na standards za FIFA pamoja na standards za ZFF kwa upande wa Zanzibar ili tuweze kupata hawa. Tunaendelea na mazungumzo, tunaendelea na ushawishi na tutahakikisha kwamba tutafanya vizuri. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Machano Othman Said, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake ya ufasaha. Hongera sana. Lakini pamoja na pongezi hizo, Mheshimiwa Spika, katika miaka ya 90 kulikuwa na kiungo mshambuliaji wa timu ya Kikwajuni anaitwa Robert Nditi. Huyu baadaye alilowea Uingereza na kazaa watoto kina Nditi kule, na walikuwa wakicheza mpira mpaka Tanzania wakaanza kuwapiga jicho na kuwaangalia. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza kutuambia maendeleo yao wale kina Nditi yamefikia wapi na Zanzibar ina mpango gani na vijana wale?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika angerudia, sija catch vizuri.
Lirudie kidogo.
Mheshimiwa Spika, narejea katika miaka ya 90 timu ya Kikwajuni ilikuwa na mshambuliaji au kiungo mshambuliaji anaitwa Robert Nditi. Huyu alikuwa mchezaji mahiri na baadaye aliondoka na kwenda Uingereza. Na kule Uingereza alizaa watoto wanaitwa kina Nditi. Walichezea ligi za daraja la kwanza na kati kule Uingereza. Sasa baadaye Tanzania ilianza kuwafuatilia, lakini sasa hivi habari zao hazipo tena. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza kutuambia nini kuhusu vijana hawa na wengine ambao wako Uingereza au Zanzibari?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Machano, mwakilishi wa wananchi jimbo la Mfenesini, swala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa vile swala lake ni la kiufuatiliaji zaidi, nataka nimhakikishie Mheshimiwa kutoka hapa nitafuatilia, na kama ilivyo kawaida yangu nikipata muda huko kwenye maswali mengine, basi nikishakupata majibu ya hilo nitalichomeka kwenye majibu ya nyongeza. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Yahya Mamba kwa swali la nyongeza. Mheshimiwa samahani, Mheshimiwa Waziri wa Utalii, majibu ya nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana kwa majibu mazuri aliyotoa. Lakini kuongezea tu katika swala hilo, ni kweli alichosema Mheshimiwa Machano kwamba Kuna mchezaji ambaye alizaliwa ambaye ni baba yake huyo kutoka Kikwajuni, na huyu anaitwa ni Adam Nditi, na alichezea pia katika klabu ya Chelsea ya vijana. Lakini hawa tukumbuke, Mheshimiwa Spika, vijana hawa ambao wana mnasaba na nchi yetu tunawaita kwa maarufu ni diaspora, ambao wazao hawa sio ni wa Tanzania, lakini sisi kama Tanzania kama serikali tunawathamini, lakini pia tuna sheria yetu pia ambayo inawapa nafasi ambayo ya diaspora ambao wao pia kuwa karibu na kuwatambua katika mazingira tofauti ambao waweza kufaidika na kuwa karibu. Kwa hiyo sisi kama serikali, wachezaji ambao sio katika fani ya mpira tu ambao ni kandanda soka, lakini pia katika mambo ya kiutamaduni. Wiki ijayo hapa serikali yetu, lakini pia kwa kushirikiana na taasisi inaitwa Festa, tuna mpango wa kumpokea mgeni mashuhuri ambaye ni mwandishi anaitwa Abdulrazak Gurnah, ambaye ni Nobel Laureate katika literature. Huyu ni Mzanzibari ambaye amezaliwa hapa, lakini pia yeye sasa hivi ni Mwingereza. Lakini hawa watu wako wengi katika ni wa Tanzania, lakini pia wana mnasaba na nchi yetu. Kwa hiyo niendelee tu kumwambia Mheshimiwa Mwakilishi, serikali inaendelea kuwathamini watu wote aina hawa, lakini pia ambao katika rika tofauti na maeneo tofauti. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Yahya ndikuona, na baadaye Mheshimiwa Jazira baadaye. Yahya Mamba.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami kupata muda huu sasa hivi kuweza kupata swala la nyongeza kumuuliza Mheshimiwa Waziri. Kwanza kwa ruhusa yako nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri ambayo ameelezea. Kwa kuwa mpira ni uwekezaji na tayari kuna baadhi ya maeneo hapa Zanzibar kuna taasisi zimekubali kuanzisha academy kwa ajili ya kukuza vipaji vya wachezaji na sapoti ipo nzuri sana ya serikali. Je, kwa kuwa mpira unazingatia umri na ligi yetu ubora wake kwa vipaji vile ambavyo vinalelewa vinahitaji malezi ili wachezaji wale waweze kukua vizuri. Je, vijana wale wanapotoka kwenye ile academy ambazo zipo hapa Zanzibar, serikali kama serikali kuna utaratibu gani wa kuwaandalia vijana wale kuweza kuwapa kupata ile chibuko ambalo wametoka nalo na kuweza kuleta faida na tija ule uwekezaji wetu kitaifa na kimataifa? Mpango gani ambao serikali umeliandaa katika hili?
Asante. Asante Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Mamba swala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama Mheshimiwa mwakilishi alivyokubaliana nami kwamba kuna sapoti kubwa kutoka kwenye wizara. Kwa hivyo namhakikishia kwamba utaratibu uliopo ni kwamba tunawasaidia sana vijana wetu. Tuna academy ya JKU, tuna academy ya Bushiri, tuna na academy nyingine zinazokuja. La kwanza tunawawezesha kuwapa viwanja vilivyo bora kama Mao Zedong for free. Na tunapanga ile ratiba ya kila wiki wanakwenda pale, kila mtu anakuwa na siku zake mbili mbili, wanacheza for free. La pili, miezi kama 6 iliyopita nilikwenda kutembelea academy ya Maisara, nilitoa mipira 50 mimi binafsi kuwawezesha watoto wetu waweze kucheza vizuri. Lakini la tatu, pale wanapokuwa na mashindano yao, wanapokuwa na mambo yao, huwa tunawawezesha kwa kiwango ambacho inategemea na upatikanaji wa fedha wa wizara. Lakini katika mashindano yetu ya Mapinduzi Cup, mashindano maarufu, tunawachukua watoto hawa wanakuja kuonesha vipaji, wanafanya juggling, na kwa kweli wanapata kuonekana na hatimaye na wao wanapata fursa kwenda kushiriki katika maeneo mengine. Kwa hivyo ndio huo utaratibu tumejiwekea, lakini tunaendelea kuwatafutia misaada mbalimbali pale tutakapopata basi akademi zote tutawawezesha kwa kadri wizara itakavyoweza kufanikiwa. Mheshimiwa Spika.
Swali la mwisho Mheshimiwa Nassor Salim Ali, Al Jazeera.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake na hasa pale alipokiri kwamba maendeleo ya mpira ya miguu yanachangiwa sana na ukuzaji na uendelezaji wa vipaji. Na kwa kuwa Zanzibar tumeshawahi kuwa na wakala ambaye alikuwa anatambulika na FIFA ambaye ni Mheshimiwa Ali Saleh, yule alikuwa mbunge wa jimbo la Malindi. Lakini vile vile kuna wakala Mzanzibari ambaye anaishi Belgium kwa jina anaitwa Waziri. Je, wizara pamoja na chama cha mpira wa miguu Zanzibar ina mpango gani kufanya mawasiliano na mawakala hawa ili kuweza kupata mwongozo na mipango na ushauri ili kupata huyo wakala ambaye anaweza kuwasaidia vijana wetu katika kuendeleza vipaji vyao?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Jazira swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mawakala ambao amewataja Mheshimiwa Jazira wote ni wadau wetu, ni watu wetu wa karibu, ni washauri wetu kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hivyo namhakikishia kwamba tutaendelea kudumisha ushirikiano ili watupe mwongozo mzuri kuweza kupata mawakala wengine waweze kutusaidia na kuweza kuscout watoto wetu waende wakacheze nchi ya nchi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Wizara inayofuata, Katibu.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Hassan Hamadi Omar, mwakilishi wa wananchi jimbo la Kojani.
Swali sasa kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali na Mheshimiwa Hassan Hamadi Omar, mwakilishi wa Kojani. Katika skuli ya Jeshi la Wananchi ya Alhamis Camp K14 KJ kuna tatizo kubwa la mabaraza ya civics, maabara ya civics, chemistry, biology, jambo ambalo hupelekea wanafunzi wake kufanya elimu ya matendo katika skuli ya jirani ya Fidel Castro. Je, jambo hili ni kweli? Pamoja na maswali mengine, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Ali Gulam anajibu.
Nimjibu Mheshimiwa Hassan Hamad Omar swali lake namba 107 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza naomba nitoe maelezo mafupi kuhusiana na skuli ya Ali Hamis Camp. Ni skuli inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania iliyopo katika mtaa wa Vitongoji, mkoa wa Kusini Pemba. Skuli hii ni miongoni mwa skuli zinazotoa huduma nzuri kwa vijana wetu. Pia skuli hii inaendeshwa kwa michango ya wananchi. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako sasa naomba nimjibu swali lake lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Ni kweli skuli ya Ali Hamis Camp inaazima vifaa kutoka skuli ya sekondari ya Fidel Castro kwa baadhi ya masomo, na huu ni utaratibu wa ujirani mwema uliowepo katika skuli mbalimbali Unguja na Pemba, ambao pia unajumuisha kuazimana hata walimu na huduma nyingine za kitaalamu. Mheshimiwa Spika, swali B, uhaba wa maabara ni miongoni mwa changamoto kubwa hasa katika skuli za sekondari za serikali. Ili kupunguza ukubwa wa changamoto hiyo, serikali iliamua kujenga vituo 22 vya ubunifu vya maabara ambavyo skuli mbalimbali za serikali na binafsi zilizokuwepo karibu na vituo hivyo zinaruhusiwa kutumia vituo hivyo kwa shughuli za kimasomo na kimaabara. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali haina mpango wa kujenga maabara katika skuli hiyo ya Ali Hamis Camp kama katika skuli hiyo ila serikali itaendelea kusaidia huduma kupitia skuli ya Fidel Castro kama nilivyofanya sasa. Aidha, hali ya kifedha itaporuhusu, serikali haitosita kuwapatia msaada wa vifaa vya kisayansi na vinginevyo skuli hii pamoja na skuli nyingine za binafsi ili kuendelea kusaidia na serikali katika kuwapatia elimu vijana wetu. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hassan Hamadi Omar, swali la nyongeza.
Mheshimiwa, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize suala dogo la nyongeza. Kwa kuwa kumekuwa na ufaulu mdogo wa wanafunzi kwa masomo ya sayansi, je, na tatizo hili umekiri kama lipo la maabara. Je, katika mwaka 2022/23 mmekusudia kujenga maabara ngapi Unguja na Pemba?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, naomba nimjibu mwakilishi Mheshimiwa Hassan Hamad Omar swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimeeleza kuwa serikali imejenga vituo 22 yani vya hub ambavyo vinaruhusu, vituo hivi viko kila wilaya na mikoa, ambao tumeweka utaratibu skuli ambazo ziko karibu katika hizo wilaya au mikoa wanakwenda kufanya masomo yao ya vitendo katika habu hivyo. Kwa sasa serikali kama nilivyosema haina mpango wa kujenga hizo lab katika skuli hii, Lakini serikali itapopata fedha itajenga hub na kuboresha hub zake katika skuli nyingine. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante Katibu. Wizara inayofuata.
Wizara ya Maji, Nishati na Madini.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Profesa Omar Fakih Hamad. Kwa niaba yake Mheshimiwa Kombo.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Profesa Omar Faki Hamad.
Swali kwa Wizara ya Maji, Nishati na Madini la Profesa Omar Fakih Hamadi. Serikali inastahili pongezi kwa kutambua uwepo wa vijiji vya Jitenge na Tundaua ndani ya jimbo la Pandani. Vimepeleka baadhi ya huduma za binadamu. Hata hivyo, kwa siku za karibuni vijiji vya Jitenge na Tundaua vimesahauliwa. Je, serikali inatambua huduma gani rasmi ya maji kwa watu wa vijiji vya Jitenge na Tundaua? Pamoja na masuala mengine, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara hiyo Mheshimiwa Shaban anajibu.
Vijiji vya Jitenge na Tunda kama alivyoeleza. Aidha, huduma ya maji safi na salama kwa sasa haitoshelezi katika vijiji hivyo kutokana na uchakavu wa mitambo na mitandao ya maji na kuzidiwa na watumiaji wa maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, sasa kwa ruksa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini, naomba kumjibu Mheshimiwa Profesa Omar Faki Hamad, mwakilishi wa jimbo la Pandani, swali lake namba 119 lenye kitoto A, B na C kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, jibu A, kwa hivi sasa serikali inatambua kwamba huduma rasmi ya maji ya bomba si ya kuridhisha kwa wananchi wa kitongoji cha Tunda na kitongoji cha Jitenge. Aidha, wananchi wa kitongoji au kijiji cha Tunda wanategemea chemchemu ya Bungumi ambayo miundombinu yake imechakaa, na wananchi wa kijiji cha Jitenge wanategemea kisima cha Tosa ambacho tayari kimezidiwa na watumiaji. Serikali kupitia mamlaka